Undani. Na hilo la uchumba sugu limeongelewa sana, mimi sipendi kulirudia tena. Lakini mimi nafurahi sana kwamba Mhashamu Baba Askofu Mkuu ataadhimisha misa hiyo kwa ajili ya ndoa hizo. Mimi nitakuwa nashika kitabu ili nihakikishe kwamba huyu jamaa amefunga ndoa huyu. Na wapo ambao ni wagumu sana, ndio maana wanaitwa sugu, ni kwa sababu ya ugumu huo. Na tatizo haliko kwa wanawake, tatizo liko kwa wanaume. Ndio wale ambao wanasema nitakapoamua. Wewe unaamua unafunga peke yako ndoa hiyo? Unakaa na mtoto wa watu mpaka mna wajukuu. Nitakapoamua. Naamua nini sasa? Kwanza nawahuzunisha watoto hawa ambao tayari wanaona baba, mbona ukomuniki? Wanangu, nilikuwa naumwa. Unaumwa nini? Unashindwa wewe, una kizuizi. Manake watoto wanaangalia na wanajifunza, na ni sehemu ya malezi jamani, tuangalie hilo. Na kwa sababu hiyo, kama wewe unaona kabisa hili ni tatizo, jamani, kazaneni. Mmetangaziwa akasema ni ndoa za pamoja. Hizi si ndoa za pamoja. Hakuna cha kubadilishana wanawake au wanaume, hakuna. Ni ndoa ya kila mmoja mwenyewe. Sawa jamani? Manake wengine akisema ndoa za pamoja, we niende kwenye ndoa za mafungu. Hakuna ndoa za mafungo hapo. Naulizwa wewe kama unampenda huyu. Kwa hiyo jamani, tuamue leo. Muda wetu ni mfupi, maisha yetu ni mafupi sana. Hakuna mwenye hati miliki. Sio nafika pale mwili wa Kristo umeimba we, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Katika roho na kweli tumwimbie Bwana. Mwili wa Kristo. Unaangalia pembeni, unaangalia pembeni, sasa unaimbaje sasa? Turekebishe mambo haya, tujitahidi jamani, tuweze kwenda mbele. Sawa jamani?